Hiyo. Kwa hiyo tulikuwa mawakili zaidi ya, tangu tumeanza hili shauri, zaidi ya mawakili 30 walikuwa wanakuja mahakamani wanatoa mshikamano, tunaendesha hili shauri. Kwanza kabisa tunaishukuru mahakama kwa sababu wametusaidia kufanya hili shauri kwa wakati zaidi. Kwa hiyo haki ambayo imefanyika kwa Mwabukusi kwa wakati, tunatamani Watanzania wengi wakawa wanaipata kwa wakati kama ilivyotokea kwa Mwabukusi. Kwa hiyo tunashukuru mahakama kwa kusikiliza hoja zetu na kuzikubali hoja mbili za msingi ikiwemo haki ya kusikilizwa. Mahakama imesisitiza kwamba ni haki ya msingi ya kila binadamu, lakini pia imesisitiza kwamba mamlaka ambazo zinatoa maamuzi mbalimbali lazima ziwe zina mamlaka ya kisheria inayofanya maamuzi yao. Kwa hiyo hayo tumeyapokea, lakini pia tumepokea uamuzi wa jaji kwamba ile rufaa ambayo ilikuwa imekatwa ambayo ilikuwa inamkosesha sifa Mwabukusi kuendelea kugombea uchaguzi wa TLS imefutwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mwabukusi sasa anaenda kwenye boksi la kura, anakuwa miongoni mwa wagombea. Lakini sisi tuliwaahidi Watanzania toka tunaanza mwanzoni kwamba tutawaletea mgombea wanayemtaka wao, tutawaletea mawakili mgombea wanaomtaka, na tumetimiza hilo jukumu letu. Mawakili tumewaletea mgombea mwenye sifa ambaye wanamtaka. Tukutane Dodoma tukafanye uchaguzi, kura nyingi ziende kwa Mwabukusi awe rais wa chama chetu.
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mungu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa haya yote yaliyojiri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mahakama, namshukuru Mungu kwa ajili ya mawakili wote ambao hawakukata tamaa, waliendelea kupiga kelele dhidi ya dhuluma, kwa sababu niliondolewa kwa dhuluma, kwa uonevu na kwa ubabe, vitendo ambavyo wakati nikifanyiwa sikuamini kwamba wale wanaonifanyia ni mawakili wenzangu, na kwa umri waliokuwa nao na vitendo walivyokuwa wakinifanyia ni vitendo ambavyo kwa kweli vilinikwaza, lakini nilijua haki ipo. Nashukuru mawakili wangu walifanya kazi usiku na mchana, lakini kipekee vile vile kama alivyosema wakili wangu, nashukuru, nilisema siku ya kwanza kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, mahakama imetusikiliza kwa haraka sana, kwa kuzingatia changamoto, kwa kuzingatia muda na uamuzi tumepata. Tuliahidiwa leo saa 3 na wote ni mashahidi, saa 3 kamili uamuzi umeanza kusomwa. Hili ni jambo ambalo linanitia moyo. Mimi nachotaka kuwaambia mawakili, mimi ni Simba nitakayeongoza kundi la Simba. Siamini kwamba tuna kondoo. Mimi ni Simba nitakayeongoza kundi la Simba, na Watanzania wataanza kufili punch za uwepo wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Na tunaposema kusikia uzito wa TLS, maana yake nini? TLS ina wajibu kwa wananchi, TLS ina wajibu kwa serikali, TLS ina wajibu kwa memba, TLS ina wajibu kwa utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka katika mihimili ya dola. TLS sio mchezaji katika sio mtazamaji katika swala la utawala bora, ndio midfield mwenyewe anayeunganisha ulinzi na washambuliaji, ndio maestro wa kuifanya nchi yetu ishamiri kiuchumi, nchi yetu ishamiri kisiasa, nchi yetu isimame ishamiri kidemokrasia. Ninawaahidi wanachama wa TLS, mimi siendi kugombea kama Mesia, kwamba mimi ni Masia nimebeba ukombozi toka mbinguni. TLS ina section 4. TLS ina strategic plan. Naenda kuifanya TLS kuwa accountable na relevant. Kwa nini ninaposema relevant? Ninataka kuileta relevance ya mawakili katika taifa letu. Kwa saizi mawakili wamegawanywa kweli, kuna senior, kuna young lawyer, kuna public bar, kuna private bar. Kote huku ni kujaribu kuondoa ule umoja wa mawakili ili tupoteze focus katika kulinda taifa letu. Mawakili ni jeshi linalolinda taifa kwa uvamizi wa makaratasi na uvamizi wa kisera na kisheria. Tuna majeshi ya polisi, tuna majeshi ya ulinzi wa wananchi. Haya yanafanya kazi kwa bunduki na vifaru, sisi tunafanya kazi kwa kalamu na kusoma. Kwa hiyo tunapokuwa na TLS yenye kuwajibika, taifa linakuwa imara. Nchi zinavamiwa kiuchumi, ni wajibu wa TLS kuwaongoza Watanzania kujua ukweli wa kisheria wa mikataba ya kimataifa na sera mbalimbali za kimataifa tunazoingia. TLS ninakwenda kama watatupa na wataniunga mkono na kunipa wajumbe wa GC, tunakwenda kubadili mfumo wa watu wa kufikiri TLS ni sehemu Ya kwenda kama kajukwaa hivi kakutafuta mambo. We are going there to work, brother. Na Watanzania tuombeeni. TLS ndio taasisi pekee ya Kitanganyika statutory ambayo iko kwenye existence, ambayo tunaweza tukaishauri serikali, tukaishauri jamii, tukashuta. Tuna majukumu mengi makubwa, lakini kwa kuhakikisha kwamba member welfare zinaangaliwa. Hiyo ni priority yangu. Kwa hiyo mimi sina sera mpya. Mtu anasema eti mgombea una sera gani? Mimi naitwa section 4. I'll make it really and I'll make everybody feels kwamba tuna chama cha wanasheria katika nchi hii. Jambo la pili ni kwamba tutakwenda kusema, kwa sababu hatuwezi kupanga mipango yoyote kabla ya kuangalia tulipokanyaga. Lazima tuhakikishe security, usalama, ulinzi na stahiki kwa heshima ya uwakili na mawakili. Hili ndio jambo la pili. Kwa mfano, kwa sasa tunapokea malalamiko, unaona kwamba vijana wanaapishwa hawapewi vifaa vya kufanyia kazi. Kifaa cha wakili ni muhuri. Huyu ni commissioner for oath, apigi dole gumba hapa, anagonga muhuri. Mwezi sasa unapita, wanahangaika. Mimi nataka niwahakikishie mawakili vijana, msifuge mbwa mwenye meno ya plastiki. Go to Dodoma, nenda vote me in office ili muone nini tutakwenda kufanya kukifanya chama chetu kiwe relevant. Mtu akiapishwa apewe vifaa vyake pale pale. Na wale wanaofikiri kwamba mawakili ni punching bag yao, tunataka kuonyesha kwamba mtu huwezi kuwa bingwa kwa kukwepa ngumi tu. Kuna wakati wa kukwepa na wakati wa kupiga. Hatutaruhusu wakati wowote mawakili kunyanyasika katika taifa hili. Ukienda lock up, wakili anakamatwa kama mhalifu kwa sababu tu kaunganishwa na uhalifu wa mhalifu. Mawakili wanafanya kazi za pro bono, utakuta hata hela yenyewe haitoshi, haina thamani yoyote, ni hela ndogo kabisa, haitoshi hata vocha, hapewi kwa wakati. Angalia kanuni zinazoongoza malipo ya mawakili, zinakatisha tamaa. Lakini mawakili tunaonekana na shati na bibu, watu wanafikiri kila kitu. Hakuna mambo ya corporate, hakuna mambo ya litigant. Tusipokuwa na ulinzi katika taaluma yetu, nobody is safe. Kwa hiyo kitu ninachowaambia mawakili wote kwamba sasa nimeingia, watu walikuwa wanauliza muda mchache, nataka kuwaambia wapitie rekodi zangu. Mimi sijaibuka leo. Sehemu yoyote nilipotakiwa kutoa tamko au kusimama kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taaluma yangu, nilikuwepo. Popote palipokuwa na dhuluma nilifika nikatia mguu. Kwa sasa nataka kuwa chachu ili tuifanye TLS ifanye kazi hii kama taasisi, not as an individual. Na hili linawezekana kwa mawakili kwenda kupiga kura, mawakili wazee, seniors lawyer. Nimesikia wengine wanasema tunakwenda kugombea kwa sababu kuna vijana wanataka kuteka chama chetu. Hichi ni chama cha wote, sio cha wazee. Wakili kijana akiingia leo ni mwanachama, aliyeingia miaka 40 iliyopita ni mwanachama. Ndio maana nimesema we are going to make a relevant TLS. Kwa nini? Lazima tuwe na fairness procedure, tuelewe kama mawakili vijana ni wengi, ndio wenye chama, wapewe chama chao wakiendeshe. It's their time. Why worrying? Make it relevant. Weka sheria vizuri, weka taratibu vizuri. Huyu ndio Mwabukusi atakayekwenda kufanya na kuona kwamba tunashirikiana na GC kuleta mfumo mzuri wa TLS yenye kuwajibika. Jambo lingine ambalo nawaambia Watanzania, for the first time tutaonyesha taasisi inayowajibika. Taasisi yetu tutaweka vioo mpaka kwenye akaunti zetu za pesa. Hakuna kuficha kama unaendeshwa na michango ya watu.